Jambo la tatu ni kitendo cha kutembea bila kuwa na ndoto. Kutembea kwenye haya maisha bila kuwa na ndoto. Hakuna hasara kubwa kwenye haya maisha kama kuzurura bila kuwa na ndoto. Ni lazima uwe na jambo fulani kubwa unalotamani kulifanikisha katika haya maisha. Ndoto yako ni ipi? Hapa sizungumzii malengo. Watu wengi huwa wanachanganya ndoto na malengo. Hauwezi kuwa na malengo bila kuwa na ndoto. Hilo haliwezekani. Hauwezi kuwa na kwa sababu malengo ni mchakato. Malengo ni ule utaratibu uliojiwekea wewe wa namna ya kuifikia ndoto yako. Kwa kama hauna ndoto, kama hauna final destination, hauwezi kupanga safari. Ili uweze kupanga safari labda kufika sehemu fulani, lazima sasa ujue unapotaka kufika ni wapi. Hicho ni cha kwanza. Lazima ujue unapotaka kufika ni wapi. Huwezi kutoka pale tu nyumbani ukasema kwamba nimeibeba hela naenda zangu bwana nasafiri. Unasafiri unaenda wapi? Hata mimi mwenyewe sijui bwana. Unaenda pale Moshi, unaambia wale jamaa tunataka nikate tiketi. Hey, unataka kwenda wapi? Sijui. Watakushangaa. Wataita ambulance waseme mpelekeni KCMC, huyu tayari amezidiwa, au aishe huko nanili Mirembe ni mgonjwa. Lazima uwe na ndoto kwanza. Lazima ujue kwamba nataka nitoke hapa nisafiri kwenda Dar es Salaam. Ukishajua kwamba unataka utoke usafiri kwenda Dar es Salaam, ndipo utakapojua ni nauli kiasi gani utafute, ndipo utakapojua ni gari aina gani utapanda, ndipo utakapojua ni barabara ipi unayopita, ndipo utakapojua ni nguo kiasi gani ubebe katika begi lako, ndipo utakapojiuliza ni wapi ninapoenda kufikia na ni siku ngapi nitakapoishi kule. Lakini hayo yote yamekuja baada ya kujua kwamba nataka kwenda Dar es Salaam. Ndivyo ilivyo katika maisha. Jiulize kwanza, ninapotaka mimi kufika ni wapi? Haijalishi ni mbali kiasi gani, uwe nacho tu kichwani kwamba ninachotaka mimi katika elimu yangu ni kupata PhD. Nachotaka mimi katika maisha yangu ni kujenga nyumba ya aina hii. Nachotaka mimi katika maisha yangu ni kuwa na biashara ya aina hii. Nachotaka mimi katika maisha yangu ni kuwa na familia ya aina hii. Nachotaka mimi katika maisha yangu ni kumiliki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Nachotaka mimi katika maisha yangu ni kusafiri na kwenda nchi fulani, labda kwenda kuangalia mpira wa Uingereza au kwenda kuangalia mpira wa Hispania, au kwenda zako beach Copacabana Brazil huko kwenda kufurahia maisha, au kwenda Florida, au kwenda Bahamas. Unajua, yani ni lazima uwe na ndoto fulani katika kichwa chako kwamba ndoto yangu mimi ninayotamani kuifikia ni ipi. Ukishakuwa na ndoto kubwa katika kichwa chako, hapo sasa unakaa chini, unaanza kujiuliza, okay, ndoto yangu sasa mimi hapa ni hii hapa, nataka kupata PhD. Je, malengo yangu sasa ni yapi? Hapo unaanza kupangilia. Nataka kupata PhD, lakini sasa hivi hapa ndipo na degree moja, which means ili nipate PhD natakiwa nianze kwanza nikapate masters. Nikishatoka kupata masters ndio niende nikapate PhD. Lakini masters naipata wapi? Hapo ndo utaanza kujiuliza, utaanza kujiambia, ngoja nifanye application chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ngoja nifanye application labda chuo kikuu cha Mzumbe. Labda nikishafanya application, nikishapata masters yangu labda Mzumbe, labda PhD labda nitaenda kusoma nje ya nchi. Labda nitaenda kusoma China, au nitaenda kusoma Norway, au nitaenda kusoma Canada. I don't know. Lakini sasa hiyo umeshakuwa na ndoto kubwa. Alafu sasa unavyo zoom in, unavyofikiria namna ya kuifikia ile ndoto, ndipo unapopanga malengo. Usipokuwa na ndoto huku duniani utakuwa unazurura tu. Muda utakuwa unakuchukua unakupeleka huku, unakurudisha, unakupeleka kule, kurudisha, unakuchukua huku, unakupeleka kule, unakurudisha. Kwa nini? Kwa sababu hauna cha kufanya. Usipoipangia dunia, usipoionyesha dunia kile unachotamani kufanikisha, dunia itakulazimisha kufanikisha yale ya kwake, yale ya dunia. Na ukishafikia stage ya kulazimishwa na dunia kuyafanya ya kwake, hautaweza, utapotea. Kwa nini? Kwa sababu dunia ni powerful kuliko sisi. Ina mengi mabaya, na yale mabaya ndiyo yanayokumeza. Jambo la nne linafanana na hili jambo la tatu, kuota vindoto vidogo ambavyo vishawishi. Lazima uote ndoto kubwa ambayo itakuvuta, ndoto ambayo itakuinspire. Huwa napenda kuambia marafiki zangu, kama ndoto yako haikuumizi roho pale unapoangalia TV na kujiona kwamba unapoteza muda, haikuumizi roho pale unapozunguka zunguka tu mtaani bila kuwa na direction yoyote, haikuumizi roho pale ambapo unajikuta umekaa unapiga story kijiweni na washikaji, haikuumizi roho pale ambapo unajikuta unakaa kwenye TV masaa matatu unaangalia tamthilia. Kama ndoto yako haikuumizi roho pale ambapo mtu anakusengenya, mtu anakusema, mtu anaongea maneno ambayo yanakuumiza kwa sababu ya umaskini wako, kwa sababu ya hali yako ya kifedha, kama ndoto yako haikuumizi roho pale unapokutana na yale yote ambayo huyapendi, then it's not big enough. Ruge Mutahaba alikuwa anatuambia, na alinukuu maneno ya Rusen Cornwell, anasema ota ndoto kubwa kama jua, ili ukilikosa jua angalau upate hata mbalamwezi. Changamoto iko hivi, ukiwa na kindoto kidogo sana hautaona haja ya kujituma, hautaona haja ya kuumiza kichwa. Kwa nini? Naweza nikakifanikisha muda wote, naweza nikipambana kidogo chacha nitakifanikisha. Ukishaona kwenye ndoto yako unasema nikipambana kidogo tu chacha nitafanikisha, hauna ndoto kubwa.
Lazima uwe na ndoto inayokuumiza, ndoto ambayo muda wote utakaa itakuwa inakuumiza kichwa, inakulazimisha kuwaza, inakulazimisha kufikiri, ndoto ambayo itakuwa inakusukuma na kukwambia nenda katafute mtu fulani ukutane naye ujue anafanyaje katika maisha, nenda kukutana na mtu fulani ujue anafanyaje katika maisha, nenda kamtafute mtu fulani umuulize na hili, nenda kajitoe, tumia masaa 6, 7, 8 usiku ukiwa unasoma kitabu chako, unatafuta mbinu ya kufanikisha hiyo ndoto, au angaika, kubali kunyanyasika, kubali kuzomewa, kubali kuzodolewa, lakini unajua kabisa kwamba ninapigana kuelekea katika ndoto yangu fulani. Ukishakuwa na ndoto likubwa, haya yote yanayotokea hayatakuumiza kichwa. Kwa nini? Kwa sababu ndoto yako itakuwa inakudrag, itakuwa inakuvuta kukupeleka kule unapotaka. Lakini ukiwa na kandoto kadogo kadogo, wakikufanyia chochote tu unakata tamaa. Ni kwa sababu kale kandoto akatii moyo, kale kandoto hakatii mshawasha, akakuvuti, hakusukumi. Wengi huwa tunaogopeshwa kuota kutokana na maisha tulionayo. Unaangalia umaskini uliokuzunguka, umaskini uliowazunguka wazazi wako, umaskini uliowazunguka wadogo zako, familia yako, historia ya maisha ya familia yako, historia ya maisha ya ukoo wako. Dakika mwisho unakuta unaogopa kuota. Unasema kwamba bana, hizi ndoto kubwa hizi ni za watu matajiri, ni watu wenye pesa, ni watu wenye na lile. Afu unajikuta wewe unajikadiria vindoto vidogo vidogo. No, don't sell yourself too cheap. Yaani iko hivi, usiweke ndoto kuendana na mazingira yaliyokuzunguka. Ota ndoto beyond yale mazingira yaliyokuzunguka, ukiamini kwamba una uwezo wa kufanikisha. Kuna watu wakubwa wamefanikiwa kufanya mengi makubwa katika hii dunia, lakini wametoka katika familia za chini kabisa. Usiogope kuota. Ota ndoto kubwa kabisa bila wasiwasi wowote.